Skudu Makudubela, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa malengo yao wanaamini kwamba watafika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika ikiwa watapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali, ina kazi ya kusaka ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Ikumbukwe kwamba Mamelodi ilimaliza ikiwa namba 1 kundi A baada ya kukusanya pointi 13 ilipocheza mechi 6. Inatarajiwa kumenyana na Yanga iliyomaliza nafasi ya pili kundi D na pointi zake 8 kibindoni. Mchezo wa mkondo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 29 na 31 na ule wa marudiano itakuwa kati ya Aprili 5 mpaka 7, 2024, ambapo Yanga itaanzia uwanjani pale uwanja wa Mkapa Dar. Skudu ameweka wazi kuwa wanatambua namna ushindani ulivyo ndani ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini wanaamini maandalizi mazuri yatawapa matokeo chanya. Kuwa kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa ikiwa ni mara ya kwanza kwetu ni furaha. Ili kupata nafasi ya kuwa hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika ni lazima tupambane kupata matokeo dhidi ya mpinzani wetu. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.